Majina naitwa Bernard Fabian, ni mwalimu msaidizi wa Kitayosa au kwa jina jingine Tabora United. Mazingira ya mchezo nafikiri mmeona wote, mlikuwepo, mmeshuhudia. Tumejaribu kuja kucheza lakini tulikuwa nusu, lakini katika hao nusu pia wachezaji wengine wawili wakapata majeraha kidogo nao wakashindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo nafikiri kwa kanuni zinajulikana, wachezaji wako chini ya 6 hawawezi kucheza mechi, haiwezi kuendelea. Hayo ndo matokeo yametokea mpaka mechi inavunjika, tulikuwa tuko nyuma kwa goli 4, lakini nina imani next time tutakuja tofauti. Viongozi wanashughulikia swala ambalo limetokea mbele yetu kuelekea mchezo wa Singida Big Stars, na imani tutakuwa vizuri zaidi ya mechi ya leo.
Kocha, inaonyesha bado hamkuwa mmejiandaa kwa ligi kuu, kwa sababu kama wachezaji ni 7 tu mpaka siku ya mchezo wanakuwa wamesajiliwa. Hii inakuwaje kwamba hamkuwa mmejiandaa kabisa?
Yanaweza pia yakawa ni majibu hatukujiandaa kwa sababu limetokea, lakini sisi kama benchi la ufundi sisi tulikuja na wachezaji 20 kutoka Tabora, fika Jumamosi tukafanya training na jana tukaja kukagua uwanja, tukafanya mazoezi ya mwisho tukiwa na taarifa. Hatukuwa na taarifa zozote kwamba hatutatumia wachezaji wetu, lakini baada ya kutoka kwenye kikao cha mechi asubuhi ndio zikatokea hizo habari, sintofahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji walienda kulalamika FIFA. Kwa hiyo klabu kama klabu imepata adhabu ya kutokutumia wachezaji wa kigeni, lakini pia wale ambao walikuwa bado wana matatizo na mikataba yao wasiweze kutumika. Kwa hiyo utaangalia tumekuja kucheza, tulikuwa na wachezaji watano tu ambao walikuwa watumike kwenye mechi ya leo, lakini tukajaribu kulazimisha. Ukiangalia kama kapteni ambaye alipata majeraha hapa ampelekwa hospitali, wiki nzima alikuwa anaumwa. Goalkeeper hakuwepo kwenye mchezo, naye pia alikuwa anaumwa. Sasa tumejaribu wacheze tuone kama wanaweza wakamaliza, lakini wameshindwa. Kwa hiyo mechi imeishia hapo, tumefungwa. Kama nilivyosema awali, tunasubiri tuangalie mechi ijayo, lakini imani viongozi wanapambana. Mechi ijayo nafikiri tutakuwa wote tuko kamili.
Lakini
Unajua sisi tuko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo hili limeshatokea ni moja. Kwa hiyo tutaki tuliruhusu. Tunaenda kukaa na wachezaji, tuna muda mrefu kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo na imani wiki mbili ni jukumu lao sasa viongozi kuangalia wanakaaje na wachezaji wao. Sisi kama walimu tuweze kuwarudisha wachezaji kwenye mindset za kucheza mpira. Then mimi nafikiri mechi ijayo tutacheza vizuri, tutacheza na watatumika tu, sababu na imani mpaka dakika za mwisho viongozi walikuwa wanapambana lakini wamefeli. Kwa hiyo mechi ijayo mtaona tuna wachezaji wengi wa kigeni almost 12 wote, lakini wameshindwa kutumika leo. Kwa hiyo mechi ya Singida watakuwepo na mtawaona na imani.
Asante mwalimu.
Asante.